Ya kwanza kwa majina naitwa MC Kisoda, ni mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Kibaha mjini. Kwanza nafurahi, namshukuru Mungu kuweza kufika siku ya leo kukutana na timu wanajiita wananchi. Wanaita wananchi, lakini wao wanajiita wananchi, sisi ni wenye nchi. Wananchi siku zote lazima wawe na viongozi. Si ndio viongozi wao ambao tunaongoza katika sehemu tofauti tofauti. Ndio maana unaona kuna Simba Day, leo kuna siku ya mwananchi. Yaani kila kitu ambacho tunachokifanya. Umeona leo sisi Simba ambao ndio mabingwa mara 4 mfululizo tumeweza kuingiza timu 4 ambao timu mbili zimeshiriki klabu bingwa ambao ni Simba Sport Club ambao ni kichwa, alafu kuna mkia ambao leo wametufezesha safari. Tunaomba tu siku nyingine wajitahidi. Lakini pia kuna Azamu, umeona Azamu leo wameingia, lakini vile vile unaona kuna biashara. Kwa hiyo mimi leo nimefurahi na nilipofika hapa kwa Mkapa nje, kabla sijaingia ndani nimeona pacha hawa wawili. Nimeona baba Mr and Mrs. Lakini baba Silva na Mama Silva. Kiukweli nimependa ujio wao waliokuja nao leo. Kama unavyoona Mama Silva amependeza kweli kweli, lakini pia hata mume wake, lakini tu huyu kwa sababu amebeba watu wengi. Kwa hapo ulipo anaona uzito. Lakini pia nimempenda huyu mtoto. Huyu mtoto kwa umri aliokuwepo nao anaonekana amebezi sana na baba. Amebezi na baba kwa sababu gani? Sio kama mama ampendi. Mama anampenda kwa sababu ndio aliyobeba mimba miezi 9 na kumnyonyesha alivyozaliwa, lakini mwisho wa siku wazazi lazima msaidiane. Huyu alimbeba mtoto miezi 9, akalikuwa anamwacha akiwa anaenda kazini. Leo ndo wakati wake na yeye kukaa na mtoto. Sio kama mtoto kukaa na baba yake, kubezi kwa babake ndio mama yake hamtaki. Huyu wakati anatakiwa ajidai na mtoto amepata baba ambao anajielewa, lakini kasoro kitu kiki kimoja, yuko utopolo. Lakini kwa uwezo wa Mungu atabadilika.
Yaani huyo hajatupongeza bali anaumia. Kwa nini mimi nimevaa hii jezi? Ndio leo naenda kumpasua. Kwa hiyo mimi nasema tuatulie, sindano inaingia taratibu. Blaza tulia. Ushaongea ushamaliza hapa bungeni, taratibu Taratibu.
Dawa itakuingia baadaye.
Unaweza ukakosa ubunge kwa kuvamia.
Dawa itakuingia baadaye.
Huyu mimi naona kashamaliza. Sasa yeye atulie, nimuingize sindano taratibu. Mimi ni nani? Mama J au? Soma hapo blaza.
Mimi ni nani?
Mimi ni mume. Mimi ni mume. Huyu hamna.
MC Kisoda.
Huyu ni nani? Ni mke. Kwa hiyo upande wao ni nani? Mimi Adamu, hawa kina Hawa. Kwa hiyo mimi huyu yuko katika upande wa mke wangu, simnunii. Wewe ni shemeji yangu.
Wewe
Mimi nikimpasua dada yako naona kama nimekupasua wewe.
yani iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Hakuna neno. Asante.
Shughuli imeshaisha. Ukiona siku zote mtu ngoma inavuma sana, ujue ngoma ifanya nini? Imeshapasuka. Pale utamuona Sako leo anavyorekebisha mambo.
Hizi watu wapigi ngoma.
Utamuona mtu anaitwa Mugaru pale, umeelewa? Lakini huku nyuma hakuna mtu akutubabaisha kwa sababu si walisema tukutane Kigoma. Tukakutana Kigoma. Kilichotokea Tadeo Lwanga afanya nini? Shughuli imeisha. Tunaanzia tulipoishia. Tunaanzia tulipoishia. Wanangu wa Simba piga kelele. Sasa umesikia? Tunataka leo, sikiliza, tunataka leo sasa inyeshe, inyeshe, inyeshe. Sio inyeshe, inyeshe mvua ya river, ile ya river, ile mvua ya river ndogo. Tunataka mvua ya mawe leo, alafu tuone panapovuja kama singboard haijaondoka.
Bwana wewe unasemaje?
Mimi nasema vipi? Huyu kama nani tujeoti na mpoki. Sasa unanioji mimi na kuhusu na huyu. Mimi nishasema huyu shemeji yangu, siongee maneno mengi. Nikiongea maneno mengi itakuwa leo sijamsupport mke wangu, nitaongea maneno ambayo hayafai, itakuwa sio vizuri.
Baba Silva amesema leo mnakufa goli 2.
Sasa kama yeye ni mganga, sisi ushindi tunamwachia Mungu. Yeye si mganga, anatabiri na Mungu alishakataza kutabiri kwa sababu kutabiri ndio wakina mzee Mpili hao. Sisi tunamwachia Mungu. Mungu tunasema tunaingia uwanjani, tunampa Mungu nafasi atutendee maajabu. Hawa sisi tuna Mungu. Sawa bwana? Sisi hawa sio wasema mbili, Mungu anachaguaga kumpa mtu zaidi. Sisi tutapewa zaidi ya mbili. Sisi tutapewa zaidi ya mbili kwa uwezo wa Mungu. Yeye mganga wake kamwambia mbili.
Umesikia blaza?
Sasa yeye amuulize tena mganga wake sasa hivi zimeongeza ngapi?
Nabii Isa. Sisi tunaamini Nabii Isa anarudi katika imani yetu. Na mimi imani yangu leo namtia 2-0. Wewe unataka Mungu akupe, yani Mungu aache kuombea watu hospitali wapone akuje kushughulika na wewe mtu wa nyekundu nyekundu vululu vululu.
Hapa tulipo sasa hivi tayari tuna Mungu.
Ovyo.
Kwa sababu tuna Mungu. Mungu yupo na mtu yule ambaye yupo hai muda wote. Umeelewa? Mungu yupo, tuna Mungu. Hawa wao wenzetu misukule ndio wamejaza majumbani mwao, ndio shida iliyokuwepo. Hawapendi. Umesikia picha babu yake marehemu yupo hapa. Hapa sikia, hapa kuna jini Zukla, hapa kuna jini Kurusumu, hapa kuna jini Makata, hapa kuna jini Mpili, hapa kuna Msukule Manara. Huyu ataweza kusema nini? Hakuna jipya.
Jipya lipo hapa.
Kitu kimoja.
Umesikia? Umesikia? Ukitaka kujua kama ni Simba ni timu ambayo kwanza inathaminiwa. Sisi ndio timu makorokoro. Timu makorokoro wenye faida. Jana tumepata mabasi haya, mabasi matatu. Waulize wao wamepata nini mpaka leo.
Ule mkataba uliofanya wao, zile basi zenye keli ya juu ni mkataba milioni 800, sisi tuna mkataba bilioni 45. Tofauti kubwa sana. Sisi tumeingia mkataba mmoja bilioni 45 na Bakhresa. Hao wameingia mkataba na nini?
Nauliza hivi, bilioni 45.
Milioni 45. 45.
Hiyo bilioni 45, yani Simba hii ambayo inaenda kuingiza timu nne iende ikakose kuingiza hela kama hiyo, afu wakaingiza hela kama hiyo. Hivi Simba unahisi mpaka sasa hivi kuna mkataba tumeingia na Azam umetangazwa, umeona? Unajua nini kinachofuata? Tulia blaza, wanakwambia hivi, tulia tulia, endelea kula mtori, nyama ziko chini. Hapa hakuna jipya.
Unasema mtori.
Azam mtori, tuendelee kula mtori, nyama ziko chini.
Asante.
Bilioni 41 wanaambiwa hawa wanapewa milioni 200 kwa kila season. Wataweza kujenga uwanja saa ngapi? Wananunua basi saa ngapi?
Tawile.
Watawalipa wachezaji saa ngapi?
Tawile.
Hawa ni watapatapa njia tu. Na mpaka sasa tunawaambia hivi, kimwaga udugu wao Manara leo ndo mwisho wake. Wamemsajili Kaze kama kocha msaidizi. Tunajua Kaze ndio timu anarudi tena kuwa kocha mkuu, kwa sababu yule Nabi leo ndo bye bye.
Tawile. Tawile.
Mabegi ya Nabi yako hapo nje.
Tawile, Tawile, Tawile.
Na leo hii tunawaambia Hersi ana kundi lake, wakina bosi mwenyewe wa GSM Gharibu ana kundi lake.
Asante. Asante.
Umesikia? Msindo Msolla ana kundi lake.
Asante.
Hawa misukule wenyewe pia wana kundi lao.
Asante.
Kwa hiyo sasa hivi leo tunakupasua makundi yote. Sina ushauri, Yanga wakajipange upya, alafu wawe wavumilivu.
Asante.
Hii bomoa bomoa, unaambiwa hivi, hata siku zote mwanaume ukiwa unaacha mwanamke kila siku unaacha mwanamke, unaonekana unagubu. Yanga watakiwa watulie, hii timu yao mbovu hii, watuige sisi, sisi ndio walimu wao. Narudia tena, sisi ndio walimu wao. Simba sasa hivi ndio Simba, Simba ni dude likubwa. Yaani ni dude likubwa ambalo halizungumziki. Ambao sasa hivi ukizungumzia Simba unajichosha tu. Ukimuona Simba mpe shikamoo, Simba itikie marhaba.
Wacha inyeshe.
Wacha inyeshe tuone alipovuja.
Tuone panapovuja.
Bwana MC Kisoda, unawaambia nini sasa mashabiki garagara wa Simba Sports Club?
Mimi nawaambia hivi, kwanza kabisa sisi tuna Mungu. Na siku zote mtumainie Mungu huwa hafeli hata mara hii mara moja. Umeelewa? Kwa sasa kwa Simba juzi alikuwepo pale mwenyekiti wetu wa bodi, alikuwepo pale Bunju kwenye uwanja wa mazoezi. Lengo na madhumuni kwenda kutia motisha. Motisha ya wachezaji, wachezaji lazima uwape motisha. Lakini vile vile nachoambiwa mashabiki, nawaambia mashabiki wa Simba, kwanza piga kelele.
Tawile, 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 Tawile.
Leo kwa uwezo wa Mungu tulipoishia pale Kigoma tunapoendeleza.
Wacha inyeshe.
Sisi sio watabiri kama waganga. Sisi tunamwambia Mungu, Mungu anakuambia ukitoa kidogo anakupa zaidi.
Wacha inyeshe.
Sisi tayari tushatoa kwa Mungu, tunasubiri Mungu atupe zaidi leo.
Wacha inyeshe.
Wao wanasema goli moja, wao wanasema goli moja. Lakini sisi hatusemi goli moja goli mbili. Tunasema kuna goli zaidi ya mbili pale.
Wacha inyeshe.
Pole panapovuja.
Wacha inyeshe.
Umesikia? Umesikia? Nakwambia ukweli. Leo Simba kuna wachezaji watafunga pale, watakuwa tofauti na wanaofikiria. Yakubu hana uwezo wa kwenda kumzidi Onyango akafunga. Umeelewa bwana? Lakini vile vile huyo Zawadi Mauya ile siku ile ilikuwa kama kubahatisha, mpira umempiga Shomari Kapombe, ukaenda ukamzuka, ukaenda ukaingia golini. Kwa hiyo sio kusema kama mtu kazamiria kuifunga Simba. Simba inadhamiria kuifunga utopolo. Na siku zote utopolo kwa Simba hapa kwa Mkapa hawatoki. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Tunaanzia hapo ili tunaanzia hapo kwenye ufunguzi wa ligi leo. Baada ya hapo tunaenda kumaliza na biashara. Tunasubiri timu yetu tuliopangiwa kimataifa, tunaenda kumaliza shughuli.
Kwa Mkapa hawatoki.
Hatoki mtu.
Kwa Mkapa.
Hatoki mtu. Mwanzo mwisho.
Asante.
Waandishi wa habari tunawashukuruni sana. Nyinyi mko bega kwa bega kwa sisi.
Tawile.
Kuanzia wadhamini wetu tunavyokuwa tunawaita, klabu inavyowaita, jamani tunaomba waandishi wa habari leo tunataka kuzungumza na nyinyi. Kama jana tumeona mmejitokeleza kwa wingi pale, mmeona matajiri walivyoingia mkataba pale, maisha yako mazuri. Mabasi unaona mangapi? Tuna basi kubwa subiri, tuna basi kubwa ambalo la vijana, tuna basi kubwa ambalo ni la Simba Queens, tuna basi kubwa ambalo ni wa baba zao ndio.
Wanasema mpunga ni wa kitoto mmekewa.
Kama mpunga ni wa kitoto, watuoneshe wao. Subiri, umesikia? Wewe usikize, sisi tumeingia mkataba na wale jamaa.
Wao watuoneshe hata mkataba wao tu walioingia hata na tomato. Hata na tomato tu wakapata hata milioni 2 watuoneshe. Mkataba wao upi? Zaidi zaidi wanalingia mkataba wa Azam. Azam hawezi kusaini mkataba na Yanga kwa bilioni 41 alafu amwache Simba. Ila wametulia Azam na Simba sasa hivi. Unajua sasa hivi sisi tuna CEO ambao sio mbabaishaji. CEO wetu Babla anafanya vitu kwa malengo. Lakini mwenyekiti wetu wa bodi pia tumepata mwenyekiti wa bodi ambao anaipenda Simba. Hatuendi kuingiza Simba kwenye mkenge. Na sisi Simba imetulia kuanzia uongozi, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, mpaka sisi wenyewe mashabiki tumetulia. Hatuna buguza. Tunaipenda Simba, tunapenda viongozi wetu wa Simba, ndio maana mpaka leo husikii kuna ugomvi wowote. Haji Manara, subiri, Haji Manara aka Msukule. Tunauambia hivi, wanasema siku zote kuna kurudi nyumbani. Sisi huku sio nyumbani, huku sio nyumbani kwako. Sio nyumbani kwao. Nyumbani kwao yeye alipokuchagua ni pale. Na taarifa zao tunazo. Alitaka mara ya kwanza kabisa atakwenda Azam. Azam bosi alimkubalia, mashabiki wakamkataa. Na Yanga nao sasa hivi mashabiki wanafanya nini? Wanamkataa. Subiri, aende pale, subiri. Haji si anajiita yeye mtoto wa Dar es Salaam. Mtoto wa Dar es Salaam lazima uwe na hela. Sawa, lazima uwe na hela. Sasa Haji Manara sasa hivi anaenda kufilisika kuanzia kwenye Instagram na uongeaji wake. Mimi namuomba tu aende pale Ruvu, kuna mashamba makubwa sasa hivi serikali inatoa. Akatafute shamba la kwenda kulima. Sasa hivi hakuna tena kwa sababu uwanja tumeujaza siku ya Simba Day saa 7:20 ule uwanja mapema tu umefanya nini? Umeshafungwa. Kuna haja ya Manara tena jamani? Hakuna. Kuna haja ya Manara?